Kama yule ndugu aliyeuliza maji haya hapa, nini kinatuzuia sasa? Bwana Yesu asifiwe. Ona sisi tunaona tu tuendelee kumega mkate. Mimi binafsi natamani kupiga sana tu. Karibu sana.
Yesu. Yesu wa Nazareti. Yesu wa Nazareti. Mungu. Mungu, Mungu, Mungu. Tazama saa imefika. Wanaotakiwa kukuabudu katika roho, wakuabudu wewe katika roho na kweli. Mungu asante. Yesu wa milele, Jehova Mungu mwenye nguvu, pokea heshima na utukufu, pokea heshima na utukufu Baba. Sawa sawa na Zaburi 115 mstari wa kwanza, pokea heshima na utukufu, pokea heshima na utukufu. Utukufu na heshima ni vyako. Utukufu na heshima ni vyako. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jesus. Tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake ambayo ametupa kufika mahali hapa kanisani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mahali hapa pamekuwa ni kama makao makuu. Bwana asifiwe sana. Makao makuu yetu. Bwana asifiwe sana. Kwani tukipafanya hapa kuwa makao makuu kuna ubaya gani? Bwana asifiwe sana. Kwani Mwinjilisti Danieli na baba Isaki wakiwa wazazi wetu kuna ubaya gani? Bwana asifiwe sana. Sisi tunazaliwa hata na watoto. Bwana asifiwe sana. Hebu leo nifanye kitu cha ajabu, niwaite wakubwa katika ufalme wa Mungu, watoto wa Mwanza, hebu njooni. Njooni hapa watoto. Watoto, alafu na mtumishi Kefa kwa sababu naye ni mtoto mwenzangu, basi njoo. Mimi naita watoto tu, wale wakubwa na waacha. Wao wana heshima zao. Watoto njoni. Joshua, Glory, Miriam, njoni hapa. Pamoja na Johnson, njoo hapa. Na mtumishi Kefa, njoo. Kwa sababu na wewe ni mtoto. Wale wakubwa tunawaacha. Kina Kristina hao ni wakubwa mno. Ukiwaita unaweza ukapigwa vibao. Bwana asifiwe sana. Amina. Basi na Pastor Isaac njoo. Watoto wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jamani. Amina, amina, amina. Bwana asifiwe sana. Sisi ni watoto wa Mungu. Tunaupokea ufalme wa Mungu kwa unyenyekevu wote. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Basi niwakaribishe watoto. Tuanze na mtoto mkubwa kabisa, anaitwa Glory. Mtumishi wa Mungu Glory, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Glory, Glory Msapof. Naenda kutaja vitabu: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Rutu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme kwanza wa pili, Mambo ya Wakati kwanza wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Naumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Funuo.
Amen, amen. Hawa ndio watoto wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sisi ni wakubwa. Mtoto mwingine karibu, Joshua mtumishi wa Mungu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Joshua Msapo. Naenda kutaja vitabu: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu ya Torati, Joshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme kwanza wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Misali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa pili, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo.
Amen, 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 amen. Basi tunamshukuru Mungu sana. Nikaribishe mtumishi wa Mungu Miriam. Karibu sana Miriam.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Miriam Kefas. Naenda kutaja Mwanzo 1 mstari wa kwanza hadi wa 8. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, akatenge maji na maji. Mstari wa 7. Mungu akaifanya ile anga, akatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Mstari wa 8. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Amina, amina. Mungu akubariki sana. Mtumishi wa Mungu Johnsoni, njoo na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Johnson Kefas, naenda kutaja Mwanzo 1 mstari wa kwanza hadi wa 23. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mstari wa 6.
Mungu akasema, Mungu akalifanya Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mstari wa 7, Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Mstari wa 8, Mungu akali